Kwa majina naitwa Bakari Raibu Msangi, ni diwani wa kata ya Sombetini. Kama ulivyoona kwenye kata yangu ya Sombetini leo kumetokea changamoto mtaa wa Banda Mbili. Kuna mwananchi wangu kijana mwenzangu amefariki dunia ambaye anaitwa Babu Matejo, ambaye anasadikiwa kuwa na miaka kuanzia 32 kuendelea. Kusema la ukweli, mimi kama diwani nimepoteza kijana ambaye ni mchapakazi, ni kijana ambaye alikuwa anashirikiana na vijana wenzake, lakini leo amepoteza maisha. Na habari tulizonazo, na kama ulivyoona eneo la tukio, kwa maelezo ya mmiliki wa Smart Pub huyo Mama Bigi, anasema kwamba kulikuwa kuna vijana kwenye baa yake, hiyo pub yake, kuanzia muda wa sema asubuhi, nafikiri kwenye saa 4 kuendelea, walikuwa wanapata kinywaji. Sasa marehemu alivyokuja pale, nafikiri kwa maelezo ya mmiliki anasema ilitokea kama sintofahamu baina ya wao wawili, walikuwa wawili nadhani, ndo wakatokea kumchukua kisu na kumchoma mwenzake na kumsababishia kifo. Kwa hiyo kifo hichi kusema la kweli kimetuumiza sana. Lakini mimi kama kiongozi, mimi nataka watu watii sheria. Mimi huwaga ni mtu mpenda haki. Nitasimama kuhakikisha kwamba haki ya Babu inapatikana kwa gharama yoyote ile. Na wale wote waliohusika na tukio la kumuua, waliohusika na tukio la kumuua Babu anapatikana.
Okay, labda tuambie kwa taarifa za awali, chanzo cha ugomvi ni nini mpaka kufikia hatua ya umauti wa Babu?
Yeye nilichomhoji yule mama mmiliki wa pombe, huyo mama kubwa, anasema kwamba yalitokea majibizano baina ya marehemu na waliokuwepo. Anasema walikuwa kuna vijana wawili wanakunywa, marehemu alivyokuja kwao nadhani walikuwa watu watatu. Anasema ulitokea majibizano. Yeye anachodai kwamba aliona tu huyo kisu, aliona tu kisu kinamchoma huyo kijana sehemu lake. Kijana amechomwa visu sehemu nyingi, zaidi ya sehemu 3 au 4 kwenye mwili wake, lakini nadhani kile kisu alichochomwa katikati ya moyo kile ndo kimehatarisha maisha yake na kufariki dunia. Kusema la ukweli, mimi nadhani sasa yule mama ambaye alikuwa kwenye tukio ndo anayejua tukio zima lilivyotokea. Kwa hiyo yule yeye ndo atakuwa shahidi wa kwanza wa jamhuri kuhakikisha kwamba anatueleza vijana hao ni wa wapi, tukio hilo limetokeaje, ilikuwa chanzo ni nini, kwa sababu alikuweko pale. Kwa mimi ndo maana nikawa nasema naomba jeshi la polisi lisimamie jambo hili na kuhakikisha tunapata haki ya Babu.
Kwa jina naitwa Mwanaidi Hassan Ngoe, ni balozi wa shina namba 5 katika mtaa wa Banda Mbili, barabara ya Mirodi Road. Tumekuta kachomwa kisu. Mimi nilikuwa niko kwenye msiba wa jirani hapo, nikapigiwa simu na mtu ambaye simfahamu, akaniambia kuna tukio limetokea hapa mtaani. Kuna kijana amechomwa kisu, anaitwa Babu. Jinsi mama mwenye baa yake anasema ni mtu tu alikuja wakavutana yeye na huyu, basi wakati anataka kuna hivi ndo akamchoma visu.
Wito wako kama kiongozi wa
Wito wangu kama kiongozi, na wasii sana vijana, na wasii wananchi, na wasii watu wote kwamba hata kumetokea ugomvi wowote usichukue jukumu au sheria mkononi ya kumwadhibu mwenzio. Kuna sehemu husika za kwenda kusemea. Na pombe kuzinywa wakati wa kazi, inatakiwa wasinywe wakati wa kazi, wanywe wakati ambao wameshamaliza majukumu yao.
Babu namfahamu kwa sababu ni mtoto aliozaliwa hapa mtaani kwetu. Ni mkazi wa Banda Mbili.
Ni mtu aina gani, tabia zake na nini?
Ni kijana mnywaji. Ni kijana mara nyingi anaonekana kwenye mabaa, kwenye magrosari. Ndio.